Zadul Maadi fi Hadi Khairi Ibadi. Na ni kitabu kizuri cha kuwa nacho hicho, sababu kwenye kitabu hicho utasoma aina za mitembeo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna aina za mitembeo, kutembea kuna aina. Sasa Mtume sasa alikuwa anatembea mtembeo gani? Zimeandikwa huko. Maswali kama hapo kabla. Naam Sheikh.
Assalamu alaikum.
Wa alaykum salam.
Nani tena faida za Ijumaa? Katika faida za Ijumaa sijasikia unasema hasara, lakini nimesikia hii imesema faida za Ijumaa kwamba mtu ukikosa Ijumaa tatu anasema unapata dhambi.
Naam, umesema?
Ni kweli Sheikh?
Jumatatu bila dharura. Mtu akosa Jumatatu bila dharura, huyu mtu anakuwa ni mtu ambaye hakutendea haki umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiyo hadithi ipo, ni kweli kabisa. Na hiyo ni kuonyesha ubora wa swala ya Ijumaa. Ni swala ambayo haitaki kupita. Utaswali adhuhuri bila madhambi, lakini kuna kitu umepoteza. Ni swala ya msingi sana. Sababu unajua kama tulivyosema Ijumaa pia ni kiraka. Kina zibaziba makosa kwenye swala ambazo ulizofanya huko za ovyo ovyo, Ijumaa pia inakwenda na kuzibia. Sasa kuikosa bado utaendelea kuwa na matundu matundu kwenye swala zingine.
Nyingine tena, mtu unapokuwa unataka kuswali swala yote faradhi, unasema kwamba ukisikia adhana imetoka msikiti wote, wewe unaweza ukakimu ukaswali tu, au lazima uadhini tena
Na ndio. Uko wewe wakati uko wapi hapo? Uko nyumbani, uko wapi? Adhana imetoka msikitini, wewe ukimu swali, uko wapi? Uko nyumbani, uko msikitini?
nyumbani.
Na uko nyumbani.
Nyumbani.
Ukiwa nyumbani huwezi kuswalia adhana ya msikitini. Kwa sababu adhana ya msikitini nitakuja kuiona. Moja kati ya fadhila, sababu nani, faida zake ni kuwaambia wale wanaoitwa mahala watakaposwalia. Ile adhana ile tunaadhini ili kuwaambia kwamba jamani, kwa sisi wa maeneo haya jamaa yetu ni hapa. Ndiyo maana yake. Sijui umeelewa. Sasa wewe ukiswalia nyumbani haikuhusu ile. Sababu yule anawaita wale anamwambia jamani njoo tuswalie hapa. Na kama ikitokea kaadhinia hapa msikitini, lakini ikawa imetokea dharura, wanahama watu, wanahamia kwenye uwanja pale, na ikifika pale lazima waadhini tena. Kwa sababu ile adhana ni kuwatambulisha hapa ninapoadhinia hapa ndipo patakaposwaliwa swala ya jamaa. Kwa hiyo akihama kwenda sehemu nyingine inabidi pale akifika tena aadhini tena. Adhana ina faida. Moja kati ya adhana ni msamaha. Adhana na kila adhana inapotolewa huwa umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanasamehewa. Sasa sio kitu cha kuchezea tuadhinie ovyo ovyo tu. Tuadhinie vizuri kwa sababu kuna kitu tunapata sisi kwa adhana hiyo. Sitataja hapa hizo faida zake. Kwa hiyo ndio iko hivyo Sheikh. Naam.
Asalamu alaykum.
Wa alaykum salaam.
Sheikh, naomba kufahamu nasema kwamba kuoga josho la Ijumaa.
Ndio.
Naomba kufahamu ni muda gani sahihi wa kuoga josho la Ijumaa. Kwa mfano, mimi ninakoga asubuhi ninatoka kwenda kibaruani, lakini kwenye kuoga huko ndio nanuia josho la Ijumaa. Je, hapo inakuwa niko sawa sawa au inakuwaje Sheikh?
Ni sawa. Yaani ile josho linaogwa, kuna kauli tatu za wanachuoni. Kauli ya kwanza inasema ikishaingia tu ile siku ya Ijumaa na inaingia magharibi, basi mtu anaweza kaoga hapo hata usiku na nini. Kauli ambayo ni sio, haina nguvu. Ipo lakini haina nguvu. Kuna kauli inasema josho liogwe baada alfajiri. Hii ina nguvu hii. Liogwe baada alfajiri. Hii ndio yenye nguvu. Lakini kuna tatu, unaweza ukaoga muda wowote wa siku ya Ijumaa, midhali Ijumaa haijaisha, unaweza ukaoga. Kwa hiyo kuna ile usiku baada ya magharibi kishaingia, Ijumaa imeshaingia, unaweza ukaoga. Ningesema baada alfajiri ndio muda mzuri, na kweli hapo baada alfajiri ndio hasa, yani kuanzia hapo ndio muda wake umeanza. Lakini kauli ya tatu unaweza ukaoga muda wote ule. Sawa. Lakini kwa nini unajichelewesha?
Mtu atakayeoga josho la Ijumaa akafa kabla hajaswali Ijumaa anapewa thawabu kama amefanyaje? Sasa kwa nini unataka kusubiri saa 5? Na kifo hakina muda. Sioga mapema bana. Imamu Shafii rahmatullahi alayhi katika maisha yake baada ya kupata tamayuz hakuacha kuoga josho la Ijumaa hata kama kulikuwa kuna baridi na cha kuchemshia maji hakuna, hakuacha. Mpaka anakwenda kaburini hakuacha. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna hadithi ambayo wanasema ndani yake kuna makala kwamba ghusl juma wajibu ala kulli muhtalim, josho la Ijumaa ni wajibu kwa kila aliobaleghe. Yeye akashika maneno pamoja kwamba wanasema ndani yake kuna makali, yakayashika haya. Kwa nini? Kuna hadithi Mtume sema tuoge, basi hata kama Mtume hajasema ni wajibu, kwa hadithi hii itakuwa inaunga maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hakuacha hata kama kuna baridi ya kufa mtu, maji ni yale ya baridi yale, yeye alikuwa anayaoga tu ili asikose lile josho. Ni kama Bi Aisha radhiallahu anha hakuacha kuswali salati duha baada ya kujua faida za duha, hakuiacha mpaka anakufa, hata alipokuwa safarini kwa kiswa.
Shekhe, hapo naomba kuongeza kidogo.
Naam. Ndio.
Sasa ni siku ya Ijumaa ndio imefika asubuhi hiyo, lakini kuna mtu ana janaba hapo sasa na anakwenda kuoga kwa wakati mmoja. Sasa hapa shekhe, kipi aoge josho lipi bora? Aoge ajitoharishe kwanza,
Anaoga janaba atapata ile Ijumaa.
akioga janaba anapata josho la Ijumaa.
Na anapata Ijumaa. Na mtu ambaye anajimaa Ijumaa akaoga josho la Ijumaa lile, huyu kapata dabo.
Naam,
Kapata ziada. Allahu akbar.
Allahu
Wako wanachuoni wanasema mtu anayejimaa Ijumaa akaoga josho Ijumaa anapata ziada, sababu amempa sadaka mke wake na akajipa sadaka mwenyewe na akapata Ijumaa. Sina maana kwamba tusikusudie Ijumaa ndio tule. Ni siku yote. Fatu harthakum anna shit, muda wote unaweza ukaingia na kwa design yoyote ya halali. Lakini wanasema ile Ijumaa ile pia ina umuhimu wake ukinani. Ndio ile wanasema ile hadithi inasema man iktasala yawm aljuma wa ghasala, man ghasala yawm aljuma wa ightasala. Wanasema ni mambo mawili. Hapa kuna kujimai na kuna josho. Wengine wanasema hivyo, hata kwenye Tuhfatul Ahwadhi ya Imamu Tirmidhi wako wanachuoni waliotafsiri hivi. Kwa hiyo ni siku nzuri.
hapo hapo kidogo.
Ndio.
Jamani, msinichoke, naomba mniwie radhi.
Ukiwachokesha atakuchoka. Sasa usiwachokeshe tu.
Shekhe, utaratibu wa kuoga ili josho la Ijumaa, utaratibu wake shekhe ukoje? Naomba kufahamu.
Wanachuoni walikuwa wanaliheshimu kama janaba. Yaani walikuwa wanaliheshimu kama mtu anavooga janaba. Pamoja na kwamba unaweza ukaoga maji ya kuenee tu, lakini walikuwa wanaliheshimu kama vile mtu anaoga janaba. Anakwenda kustanji, anapiga mswaki, anashika udhu, anani. Hivi. Naam, kuna mkono.
Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam.
Sheikh, mimi niko pale kwenye azana. Azana tunaambiwa watoto wanapozaliwa lazima wamwazinie mtoto yule, anapata faida gani?
Tutakuja kuona huko moja kati ya faida za adhana, adhana ni dawa. Tutakuja inaingia hapo kwako. Sijui umeelewa? Tutakuja kuona tukifika faida za adhana ni nini? Adhana ni dawa. Hata kama wewe umekwenda katika mji umepotea njia, wanasema tafuta ambapo unajua kwamba ndio kibla, adhini. Allah akbar, Allah akbar, Allah akbar, Allah akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an hivi. Sio tutakuja kuona kule kwenye faida zake kwamba adhana ni dawa. Tumalizie mawili ya mwisho maki muda umeisha. Muda umeshaisha. Naam kaka Ibra. Ndio.
Niko kwenye adhana tu hapo hapo.
Ndio.
Nikiwa peke yangu natoa adhana ya nini?
Ukiwa peke yako
Nataka kusali dhuhuri, niko sehemu au kijijini au wapi, nataka kusali mimi mwenyewe, natoa adhana ya nini kwa peke yangu?
ni kujibu hapo.
Hapa hapo.
Kwanza tutakuja kuona hapo hapo kwenye faida za adhana. Adhana ni sunna ya swala ya nje. Swala inazo sunna za kabla ya swala, na swala inazo sunna za ndani ya swala, na swala ina sunna za baada ya swala. Kwa hiyo moja kati ya sunna za kabla ya swala ni kuadhini na kukimu. Ni sunna katika sunna za swala. Ni kama vile mtu kuja msikitini akaisubiri swala. Ile wakati unasubiri ile unahesabika umefanya sunna ya swala licha ya kablia. Licha ya kablia. Unaona Uislamu jinsi ulivyo mtamu.
Lakini pia mtu anapoadhini, kila kiumbe kinachosikia ile sauti yako ya adhana kinakutakia maghfira. Tutakuja kuona pale, tutakuja kuona faida anayopata muadhini. Yaani muadhini anapotoa ile adhana, ile maddu sauti, yani ule ukomo wa sauti. Kwa mfano muadhini anaadhini hapa, sauti yake inaenda mpaka kule kwao na waziri wa ardhi, ndipo inapoishia pale mfano. Basi hivi viumbe vyote vya hapa katikati hapa vyote vinamtakia maghfira. Lakini pia atasamehewa yeye huyo, halafu atakuja pia kusamehewa na walioswali na huyo alioadhini. Tutatoa hiyo hadithi, nitaitoa, nitakuja nayo kama ushahidi hiyo, nimeshaiandaa. Kwa hiyo bwana maarufu akiadhini hapa msikitini, Yes anatakiwa maghfira na hivi vinani. Si tukija kuswali, si tumekuja kuswali jamaa, lakini tunakuja kuswali na aliyeadhini, tunasamehewa na sisi pia kupitia vile viumbe yeye ambavyo nani. Ndio maana nilipokuwa niko Allah, ndio maana nilipokuwa takwa pale nilisema watu watatu lazima wapate mshahara. Watu watatu lazima, na kweli nilipokuwa pale tulipojenga zahanati ile wakapona wapata mshahara. Muadhini ni mtu mkubwa sana. Mtume sasa, innal muadhina atwalu naqati yawm alqiyama. Mtu mwenye kuadhini ndio atakuwa na ngamia mrefu siku ya kiyama, atakuwa na ngamia mrefu, alafu atakuja wale watu msikiti kwako wanafuatia. Sio mtu wa kuchezea. Tutatoa hadithi hapa. Kuna miaka muadhini akiadhini akafikisha pale kwenye miaka ile analipwa pension. Uislamu. Na sio kitu cha kuchezea, kitu ambacho tumefundishwa na Jibril bwana, unafikia ni kitu cha kuchezea. Kwa ndio hivyo. Na adhana ni Qur'ani. Adhana iko katika mtindo wa Qur'ani, lakini watu wetu jamani, tuishilize hapo, watu wanakwenda mbali. Watu wanakwenda mbali. Tumeshakula muda dakika 5. Andika swali lako, tutajibu kesho tukiwa hadithi. Kwa hiyo shekhe, hii ni mada ambayo ni muhimu, lakini watu wengi hatujui ni muhimu. Tungejua tu ile adhana ile umuhimu wake, ingekuwa ni nani sana Uislamu na nani. Tuishilize hapo. Allahumma rabbana anfa'na bi ulumika.